Wewe una kipato kikubwa, haina haja sijui ya nini. Yaani mwanamke wa kuoa mdomo wake huu kwenda kuufungua mbele ya kadamnasi, huyo sio mwanamke.
Eti mwanaume anihudumii, eti mwanaume awiki atagi adonoi.
Eti mwanaume si mwanamke wa namna gani huyo?
Mbona mwanamke mwenzetu unataka kutushusha hadhi wanawake wengine, watu watuogope?
Kwanza Zailisa anatakiwa atuombe msamaha.
Akafungwe, akafungwe.
Aende VETA.
Zailisa, utuombe msamaha, umetukosea. Kwa sababu kama umeshindwa hiyo ndoa, kulikuwa hakuna haja ya kudhalilisha wanaume, kwa sababu wanaume ni wamoja.
Sana sana. Nini niache huko?
Hivi ukiangalia ile status ya Haji Manara, wale wake wote waliowapanga, unaniambia haruki mtungi.
No. Huyu ananisumbua.
Huyu Zailisa vipi huyu?
Na labda la kukuongezea.
Hebu ngoja kabla sijamaliza. Nimalize kabisa, nitasahau.
Maliza kabisa, maliza kabisa.
Mimi nachombeza.
Kitu kingine cha pili ambacho anachotakiwa kufanya Haji Manara kabla ya kuoa, asiangalie hapa pana mchanganya.
Unakosea, unakosea, sitaja vile.
Hapa.
Usiangalie sura, usiangalie shepu, usiangalie miguu, usiangalie nini,
Wala usiangalie sifa na uzuri wa mtu.
Hapa.
angalia akili.
Usiangalie hapa. Mwanamke wa kuoa hapa.
Oje, simama, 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 simama.
Haji Manara usiangalie huku.
Toka.
Asiangalie bastola.
Cheza na wewe.
Usiangalie hapa, ananiona kwenye video.
Ewa.
Mwanamke wa kuoa, kakaangu unanisikiliza hapa,
Ehe, akili. Sima.
amepevuka.
Amepuvuka
Inawezekana ukawa ni mzuri kwenye biashara, usiwe mzuri kwenye ndoa.
Migomba
Umenielewa? Inawezekana ukawa mzuri darasani, lakini darasa la ndoa likakushinda.
cheza wewe.
Inawezekana ukawa unaweza kukaa vizuri na rafiki wako wa kiume, lakini mume wako akakushinda.
Take care. Take care, take care, take care.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio lazima kungu ya kufunde.
Takia. Takia.
Mimi naamini, yani katuzalilisha Watanga. Watanga tupo hivi Zailisa.
Kwani ule kwao Tanga?
Tanga.
Inategemea Tanga hata kwenye majahazi yapo matanga.
Hata kama ingekuwa Muheza, ingekuwa Pokogwe, ingekuwepo sijui, yani hatupo hivyo.
Tanga inaweza kaa kwenye jahazi, Tanga inaweza kaa kwa msiba. Sio Tanga kulikozaliwa mapenzi, inawezekana Tanga la jahazi au Tanga la msiba.
Kiukweli
Siku hizi mapenzi kila sehemu yapo. Hadi mtu aliotoka Moshi mapenzi anayajua.
mimi nachombeza kiukweli.
Je, unajua kuyahendo?
Mimi nachombeza kiukweli.
Chombeza.
Chombeza vichipsi vya kwenye mayai.
Zailisa. Zailisa nakuita, Zailisa nakuita mara ya kwanza.
Naam.
Ehe.
Zailisa nakuita mara ya pili.
Naam, kwa niaba.
Zailisa nakuita mara ya tatu.
Abe.
Kuna msemo wanasema mbaya halisi na wema hakosi.
Rebecca hakosi.
Hivi leo wanawake wasimame, kila mmoja aende akanadi nyumba yake.
Dada huyu
Hivi kweli Zai umetukosea sana wanawake.
umetuzalilisha
Sasa Migomba, swali la kujiuliza. Zailisa tu.
watu.
Kabla ya hapo alikuwa na Dula, si ndivyo?
Anamuoa nani tena? Anamgoja kwanza kabobo.
Yani
Ngoja kwanza kabla kuona nani? Kabla ya Dula kulikuwa na mwingine. Ina maana hawa wote nao hawawiki watagi wadonoi?
kwa historia fupi ambayo mimi nilioipata na ninayo na niliyoisikia, Zailisa mume wake wa kwanza alivyomuoa alikuwa bado ni msanii. Sijui nikitaja hiyo tamthilia aliyoigiza itakuwa sawa.
Hapana.
Achana nayo.
Si kazi yake.
Alikuwa anaigiza tamthilia Siri za Familia. Alikuwa anaigiza, alikuwa akaja akapata mume akamuoa akazaa naye mtoto huyo mmoja. Baadaye akaanza kuwa maarufu kupitia kazi zake.
Huyo ndo aliigiza Siri za Familia, ndio huyo alimuoa.
Yeye alikuwa anaigiza huko akapata mume.
Mwingine. Okay.
Sasa katika harakati zake za kuendelea kutengeneza riziki na nini, imefikia hatua akaja akapata ujauzito wa pili wa huyo huyo mwanaume wake. Sasa mwanaume wake inaonekana kuna vitu alitumiwa vya ukweli kabisa kwenye simu na aliyasikia maneno vya hovyo vya Zailisa.
Vya hovyo.
Yule mume kumuonya kumuonya kumuonya, akawa hataki aendelee kuigiza kwa sababu anaona kule ndo mke wake anapoteamo.
Anapotea.
Unaona? Sasa yule ndo mtaji wake ule. Akamwambia kama unataka hivyo basi tuende hivi. Tuende hivi na hivi na hivi na hivi. Alishindwa kuenda hivyo. Baadaye mume akawa anaendelea kutumiwa hayo madude, akampiga. Kwenye kumpiga, bahati mbaya, si unajua tena mtu akiwa mjamzito lolote linaweza likatokea. Bahati mbaya ndo hivyo. Aliumia Zailisa na mtoto akapoteza.
Kakosa kana gando.
Mtoto kupoteza, wananzengo wakarudi tena kwenye mtandao. Tumchangieni Zailisa. Watu wengine akamjua kuanzia pale baada ya kupigwa na mume wake na kuumizwa kwenye uso. Zailisa ni nani? Watu wakaanza kureview. Watu wakaanza kumsaidia Zailisa. Wamemsaidia, wamemsaidia hospitali mpaka akafanyiwa abortion, akasafishwa vizuri. Sasa miongoni mwa watu ambao waliokuwa wanampa pole Zailisa alikuwa Dulla Makabila. Dulla Makabila akamwambia Zailisa, mimi nitakuja tena.
Faraja hiyo.
Anakwambia sikuwa namjua. Sikuwa namjua Zailisa, nimemjua baada ya kufanya mimi alinihadisia Dula, nimemjua baada ya kuona kwenye mitandao anachangiwa hela. Ndo nikamjua, nikapata faraja kumuona Anaendelea kurecover baada ya kupigwa na kupoteza mtoto. Kutoka pale nikamfuata Zailisa DM, nikamwambia nitakuja kukuona nikuletee nini hospitali. Zailisa akamwambia chochote, lakini Dula anakuambia nilikuwa bize nikashindwa kwenda kumuona. Niliposhindwa kwenda kumuona nimekuja kukumbuka miezi, yani wiki 3 mbele, kashatoka hospitali yupo nyumbani kwake.
Kwa sababu hakumtilia maanani, sio wa kwake, amuhusu.
Hakumtilia maanani. Sasa akasema sasa siku nimekaa DM ya Zailisa.
Sasa baadaye Esma mwenyewe ilibidi akaja akasema kaja akavunja rekodi.
Hiyo ndio ikaja kuvunja rekodi. Ya kwake kidogo ikaonekana
Ikaonekana
Unajua
imedumu.
imeongezeka siku. Imeongezeka siku ya kwake.
Zailisa aliachwa na Dulla Makabila bado ana piko za harusi.
Piko hajafutika. Sasa ndo tunarudi tena kwa huyu, mimi niseme tu kwa Haji. Kwa umri alionao, kwa hadhi alionayo, sasa hivi kama anatafuta tafuta kidogo mtu mzima mwenzake
Ambaye amepevuka kiakili
Wa kupeana dawa za pressure.
ambaye amepevuka kiakili,
kindoa,
Ambaye atameza naye dawa za pressure.
asiangalie umaarufu wa mtu, asiangalie muonekano wa mtu, atafute mtu mzima mwenzake. Hilo la kwanza. Hilo la kwanza.
Anayetizamika pia babu, wewe utaoa mke atizamiki.
Na kwa nini? Ni kwa sababu aliyepevuka kiakili atajua kwamba huyu heshima yake inataka kutunzwa na mimi, na mimi heshima yangu inatunzwa na yeye, lakini familia hizi zote hizi zinatunzwa na pande zote mbili.
Wow. Kabisa.
Umeelewa vizuri? Hilo la kwanza. Lakini la pili, asiendelee kujibizana naye kwa sababu ndo anazidi kumpa mileage.
Ameshasema, mimi naomba nisome message, naomba nisome message.
Alishasema.
Alisema no comments yeye.
Amesema na mimi nimecomment kwa kweli pale. Ameshasema na mimi nimekwenda kucomment. Nimependa.
Mi jana nilisema na nirudia hivyo hivyo kwa sababu huyu anazidi kwenda.
Nimependa. Kasema hivi, waandishi wa habari msihangaike kunitafuta na kunipigia. Jibu langu kwa hili lililotokea ni lile lile, no comment.
Comment.
Umeona? No comment kwa sasa. Nimeamua kukaa kimya ili muda sahihi uje kuongea wenyewe. Nawapenda sana wanahabari wenzangu na mnajua mnayo haki ya kusikia kwa upande wa pili.
Wa pili.
Lakini kwa heshima kubwa na waomba mnielewe, msimamo wangu ni huu. Anasema content hii ubora wake ni ukimya wangu zaidi ya kile nilichoandika juzi.
One wewe una kipato kikubwa, haina haja sijui ya nini. Yaani mwanamke wa kuoa mdomo wake huu kwenda kuufungua mbele ya kadamnasi, huyo sio mwanamke.
Eti mwanaume anihudumii, eti mwanaume awiki atagi adonoi.
Eti mwanaume si mwanamke wa namna gani huyo?
Mbona mwanamke mwenzetu unataka kutushusha hadhi wanawake wengine, watu watuogope?
Kwanza Zailisa anatakiwa atuombe msamaha.
Akafungwe, akafungwe.
Aende VETA.
Zailisa, utuombe msamaha, umetukosea. Kwa sababu kama umeshindwa hiyo ndoa, kulikuwa hakuna haja ya kudhalilisha wanaume, kwa sababu wanaume ni wamoja.
Sana. Sana. Nini?